Sisi ni vijana wa Chief Godlove Foundation, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Songwe, Tunduma, katikati kabisa ya mji. Tumezihesabu takriban kilomita 933 mpaka kufika hapa. Tumekuja kuonana na kijana Lau, kijana aliyekuwa anauza mayai, ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hizi naomba nionane, nianze kuongea na kijana aliyekuwa anamrekodi Lau ambaye ni Hussein. Karibu bwana Hussein. Hussein, habari yako?
Salama kabisa.
Mimi nataka kukuuliza kwa nini ulifikiria namna mpaka ukaamua kuanza kumrekodi Lau na kumposti, uliwaza nini ndugu yangu?
Mimi kwanza huyu kijana nimemkuta, nilipaki mimi gari, mimi ni dereva, nilipaki gari nikamuona kwenye zebra amesimama muda mrefu sana asubuhi, muda kama kwenye saa 1 asubuhi, ameshika dumu la mayai anaenda kuuza. Mimi kumwangalia tu moyo wangu wa imani ukanijia, nikasema, nikamwangalia, lakini ni kama Mungu tu mwenyewe jinsi alivyoniani, kama ni Mungu kaniambia kwamba nimuite. Kweli nikamuita yule kijana, nikamrekodi, ila hajajua kama namrekodi, huku nikimwambia kwamba naomba yai la bure unigaie. Kweli hajakuwa na kigugumizi wala nini, kwa yai akanipatia bure na kaniaga naondoka, nikampatia mimi pesa. Ile clip nikarusha kwenye mtandao. Kurusha kwenye mtandao ndo ikania sana, kila mtu akaiposti, wengine nani, watu wengi sana wakakomenti na hivi na hivyo, mambo mengi vitu kama hivyo.
Baada ya kukupatia lile yai bure, wewe ulijisikiaje?
Sema kweli nimeingiwa na moyo huzuni sana. Bwana kama kijana mdogo kama huyu hapa, nyumbani kwao maisha yao yako chini sana. Na ile mayai hajajali kwamba nyumbani mayai nimepewa niende kuyauza, lakini kwamba nitapata hasara, lakini hicho hajaangalia. Yeye kaangalia tu mtu kaniomba, acha nimsaidie, labda hana kama mimi hapa. Cheda bwana, kumbe mimi nilikupo nacho japo sio kikubwa, lakini nilikupo nacho cha kumgaia. Lakini yeye mwenyewe tu akasema kwamba acha nimgaie, labda hana kama mimi hapa. Moyo wake wa imani ndio umemtuma hivyo.
Bwana Lau, habari yako kijana?
Shikamoo.
Marahaba. Kwa nini uliamua kutoa yai na kumpatia huyu kijana bure kabisa bila kudai hela yoyote?
Sasa
Kwa hiyo ulimpatia tu. Sasa sisi tumekuja kukufuata wewe kwa ajili ya kukupatia msaada, lakini sasa tunaomba uongee na kiongozi wetu ambaye ni Chief Godlove Foundation. Yeye anataka kukusaidia. Kwa hiyo inatakiwa umwambie kile ambacho unakitaka, shida yako ni nini, yani sema vyote ambavyo unavihitaji kutoka kwake, usiogope, sawa?
Ndiyo.
Baada ya hapo atakupa msaada ambao tunakuletea sasa hivi, sawa? Sasa inatakiwa uongee naye.
Ndiyo.
sema chochote unachokitaka, unasikia?
Ndiyo.
Sema.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo baba, naomba nipeleke shule.
Naam. Unataka kwenda shule?
Ndiyo.
Shule tu, sio kitu kingine.
Ndiyo.
Unataka shule na kitu gani? Hebu kuwa huru. Shule utapelekwa. Haya, niambie kitu kingine unachotaka. Unataka nini?
Ongea chochote unachokitaka.
Unataka shule na kitu gani? Hebu kuwa huru. Shule utapelekwa. Haya, niambie kitu kingine unachotaka. Unataka nini?
Ongea chochote unachokitaka.
Halo,
Ongea chochote. Ongea chochote unachokitaka, unaambiwa. Usio na wasiwasi, usiogope. Sema chochote kile. Kama wakati mimi na wewe tunavyopiga story.
umesikia?
Ongea naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Laurent John Peter.
Laurenti John Peter.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
12.
Una miaka 12.
Ndiyo.
Sawa. Sasa Laurent, mimi naitwa Godlove Jacob Mwakibete. Umesikia?
Ndiyo.
Na mimi ni wa Mbeya huko huko ambako wewe ulipo. Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini pia nimelelewa kwenye mazingira ambayo wewe unalelewa sasa hivi. Mimi nilikuwa nauza chapati, nauza chai, nauza bagia, karanga na ndizi mtaani. Nimezungusha mtaani. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoona video ile wewe ukiwa unauza mayai, mimi mwenyewe yale maisha nimeishi, ndio maana nimekutafuta. Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa nataka nikusaidie na nijue ni nini ambavyo vinakusumbua zaidi wewe. Wewe umesema unataka shule, shule tunakupeleka. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Shule tunakupeleka, lakini pia nataka nijue mazingira unayoishi, je, yatakuwa rafiki kwa wewe kuwa unasoma shule? Kwa hiyo tuangalie kama mazingira unayoishi hapo, nijue namna gani ya kukusaidia ili unapotoka shule ukirudi nyumbani usiwe tena unakuta ugali hamna, hamna mboga, hamna nini, ukashindwa kusoma. Umenielewa? Kwa hiyo nimekuletea hapo vitu vidogo. Hivyo vitu viko wapi?
Vitu viko hapa chini hapa. Vyote vyote.
Eh, umesikia?
Ndiyo.
Aya, nimekuletea hayo mayai hapo kwenye biashara yako ya mayai. Kwa hiyo wewe utakuwa unaenda shule, lakini mimi binafsi hata kama tutakuwekea mazingira fulani usiache kufanya. Ukitoka ukipata nafasi unafanya pia biashara, umesikia?
Ndiyo.
Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimekuwa nilikuwa nikienda shule, nikitoka shule naingia mtaani, nafanya biashara, nafanya kompyuta. Ndio maana nimekuwa na akili mpaka nimekuwa leo hii nataka nikusaidie wewe. Kwa hiyo hata wewe ukikua, huo unakuja utasaidia mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Unaweza ukamsaidia mtoto wangu, unaweza ukasaidia familia yangu, unaweza ukasaidia watu baki. Kwa hiyo kwa huu moyo niliokuona nao, nimeona una akili sana na unaweza ukasaidia watu. Kwa hiyo mimi nikusaidie wewe, na wewe ukikua utasaidia mtu mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Lakini watu wengine pia na wao watataka kusaidia pale ambapo watakuona. Kaka hapo naona na yeye amefanya kazi nzuri mpaka nimekupata, umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo swala la wewe kwenda shule, nawasiliana na ustawi wa jamii wa hapo eneo ulilopo, wanipe kibali nikupeleke shule, umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo swala la wewe kwenda shule, nawasiliana na ustawi wa jamii wa hapo eneo ulilopo, wanipe kibali nikupeleke shule, umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Haya, ulikuwa na jambo lolote la kuniambia?
Hapana.
Hauna?
Ndiyo.
Sema ile issue ulioniambia pale saa zile.
Haya.
Mwambie
Nashika.
ya kulala, mwambie.
Godoro.
Godoro.
Eh.
Ah, hauna sehemu ya kulala
Ninayo.
ila hauna godoro sasa.
Ndiyo.
Aha, sawa, haina shida. Mpe simu huyo kaka yako niongee naye.
Chief, safi wa kwema?
We jamani, aje kama kawa.
Fresh kabisa.
Poa. Sasa mimi binafsi nipende kukupongeza wewe kwa moyo ulionao, kwa sababu bila wewe huyo dogo tusingemjua. Kwa hiyo tunaweza tukamwangalia dogo, lakini pia hata wewe ambaye umeonyesha ule moyo wa kumsaidia dogo, kwa sababu nimekuagiza toka saa 10 sijui saa 9 umekaa hapo unasubiri na ulikuwa hujui kama kweli watakuja au hawaji.
Sawa sawa. Ndio. Lakini nilikuwa na imani.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nikupongeze, umeonyesha moyo mzuri.
Sawa sawa.